Sasa nyinyi mmepotea njia. Ogiek wameambiwa nyinyi msipozaana mtakukuja kukusha dunia hii. Wamama Ogiek wanazaa watoto sio ngapi siku hizi? Wakipsigis mama moja watoto 18. Hii watoto 18 unasukuma watoto 18. 18. Sasa watoto 18 utapeleka wapi? Ndio mnaona iko vijana mingi ya kupigana vita. Maana kwenda kwa shule hakuna, utapeleka kwa shule watoto 18 namna gani? Hata serikali ikisema ni elimu ni ya bure, nguo utanunua namna gani? Huyu mtoto asipokaa nyumbani akusaidia kwenda kibarua na kulima kule na kufanya fanya, mwatakula nini? Ndio unapata watoto hapa wengi Kipsigis hapa, hata Kiswahili momi hawajui. Hii vijana mnaona hii, ukimwambia kuja ongea Kiswahili hapa ni kutapatapa, ni kama anakunywa uji moto. Hawa hakuna kwenda kwa shule. Na nyinyi mnadanganywa na wanasiasa ati zaa zaa ndio jamii yetu ikuwe kubwa, tupate viti. Wewe mwenye unazaa wewe, wakisema ni kitu ya MCA ukisimama utapata kura. Wewe ama ni kazi yako ni kuzaa tu watoto kama njugu. Sasa dunia hii imejaa hii, hata mkiambia mpewe mashamba yote ya Mau hata hamtatoshea ndani. Unaweza kutoshea kweli? Lakini wakati huo mkipewa mashamba na Mzee Moi, Ogiek walikuwa wachache, walikuwa hata wanahesabu mtoto yako tumbo, wanahesabu, wanapatia jina na kuhesabu na kupatia shamba. Lakini sasa hivi ile imezaliwa haitapata shamba, mmejaa iko mingi. Lakini kama watu mmepeleka shule na kusoma soma kidogo, mtu anafungua akili, anaangalia sema eka mbili hizi za mama ako hapa na ndugu zangu, atafuta njia ya kwenda kutafuta nini shamba yake ama kazi ingine ama biashara. Lakini ile tabu ambayo inakuja hapa, mheshimiwa, nyinyi mnaambia watu wazaane, tafadhali Mungu atapiga nyinyi kiboko. Hawa mimi ni maana nimeona nyumba ingine ya mzee mwingine Kipsigis, watoto 12, lakini ukiweka mbao kwa kichwa hivi wanalingana yote, size moja, haiwezi enda hivi wote hivi, size moja. Unashangaa mama huwa anazaa watoto ngapi kwa mwaka moja? Hebu tuache hii maneno bana. Watoto sio mali, mambo ya watoto kwa mali ni tabu. Wamama wala ambao watoto wala hao waheshimiwa hawa wanaambia mzaa watoto hao wanazaa watoto ngapi? Wewe Katambi kwa watoto ngapi? Hata na mbili. Lakini yeye kuzaa yake na yenu ni tofauti. Kama mjui yake yeye inasema tatu hiyo inapelekwa hospitali, ikifika tu miezi 6 imebaki tatu azaa anaenda lifu. Na akizaa anakaa huko akikunywa supu miezi 6 anaangaliwa tu. Tena anaenda hospitali anadungwa sindano, anazaa vizuri, hata ingine anazaa kama amelala. Anaamuka anaambiwa, mheshimiwa, here is your bundle of joy, ni mtoto. Lakini yenu mmesema ni nduru, si ndio? Ya nduru inaitwa bundle of misery. Mtoto anatoka, eh? Mtoto anatoka, mama ameshangaa, mtoto ameshangaa, maisha inaanza hapo. Ndio mnaona tunapigana hivi. So lea watoto ambao utachunga. Mama unajua mtoto wako wapi, mzazi mzee unajua watoto wako wapi. Wakati ya hii vita hii, wanaume yote hakuna. Mpaka kuna mama mwingine niliona kwa TV anatafuta watoto na anatafuta nani? Na mzee pia. Mzee pia amepotea. So nyinyi wa mama msikubali watu walete vita. Maana wakati wanaleta vita wanaleta nyinyi tabu. Mnajua namna hiyo? So tukubaliane hapo. Wewe zaa kabineti yako ile unaweza kwa nyumba yako watoto mbili. Unajua ukiambia mwanaume Kipsigis zaa watoto mbili ni shida. Watoto ngapi? Mali tumefikia cha tupunguze maana mashamba hakuna. Ikifika Laikipia Mborana anachukua. Anapeleka ng'ombe wapi? Karubatula. Ikifika Karubatula Msomali Aulian anachukua ng'ombe kwa Garissa. Ikifika Garissa anachukua Mturukana analeta Meru. Ng'ombe ikirudi hapa eh? Iko ng'ombe hapa West Pokot. Iko ng'ombe hapa West Pokot. Risasi ikilia, ng'ombe anajua wakati wa kuondoka umefika. Inaanza mwendo.
Supposed to live like this? Hapana, hapana, hapana. Ukiona kifaranga rika hii, wewe mate natetemeka na mwagika hivi, mtoto kidogo hivi. Tutapiga nyinyi. Hata kama iko corona, tukipata mmekimbia na mtoto, tutakukimbiza. Mlikuwa mnatorokea Tanzania imefungwa. Hiyo mtakimbilia wapi? Hata Transmara East utakwenda. Maana kule pia tuko chonjo. Kwa hivyo kukaa na kujuana na watoto sio kufanya tabia nyingi na upuzi hii. Mimi wanaambia wanaume, ongea na mwanamke ambaye anaelewa na mwambia nini. Pana tu nyanyasa tu mtu aelewe kitu na nyanyasa tu. Mtu amekuheshimu, amekupatia heshima ya juu, wewe unamwambia vitu vya upuzi. Hapana. Na nyinyi wazee lazima muangalie, iko wazee wengine wako na tabia mbaya hiyo. Wanaharibia wazee jina kabisa. Na wamama ambayo unaenda kutayarisha mtoto, alafu unapeana unasema sasa kwa hii nyumba wanawake tumejaa. Hiyo pia tukubali. So msifikiri kwamba tunaangalia corona peke yake, hata hii vitu vingine mnafanya kichini chini hii. Na machifu, mkuwe chonjo wako wapi machifu? Msichana akipata mimba saa hii chifu kwa area yako, mimi nitajua hiyo mimba ni yako. Mpaka ile siku mtoto atazaa, twende tufanye DNA. Lakini kabla hajazaa, wewe ndio utaenda kununua, utapeleka kliniki, wewe ndio utapeleka mpaka azae. Wewe. Maana ulikuwa wapi akipata mimba? Ni serikali. Kwa hivyo kamata hii watu kabla hawajafanya makosa. Tumeelewana? Tuchunge watoto kabisa. Kwa tutakuwa tunapigana pigana vita hapa ya upuzi tu kwa sababu watoto hawajaenda kwa shule. Tusomeshe watoto wakuja wabadilishe nini? Wabadilishe hii dunia hii. Nini hii ya hii? Oh, nini hapana hiyo hapana. Tumeelewa bana. Mimi sifanyi mchezo. You see? Ukisikia mimba, bwana yake ni chief. Naendelea mpaka DNA. Yeah. Sawa sawa, weka jina tu.